Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, Deodatus Balile amekabidhi taarifa ya sheria za habari zinazopendekezwa na jukwaa hilo pamoja na wadau mbalimbali wa sekta habari kufanyiwa marekebisho kwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Ashatu Kijaji.
Tunaishukuru na kuipongeza serikali kwa moyo wa dhati kabisa wa kushirikiana na vyombo vya habari kuwa na sheria zilizo bora ambazo zitaondoa ulalamishi. Jambo moja ambalo niliseme katika mapendekezo haya ni muundo wa vyombo mbalimbali ambavyo vitaendesha tasnia ya habari hapa nchini. Kwenye sheria ilikuwa inaanzisha vyombo vinne, ambapo tumekuja na mapendekezo ya kuomba kwamba kama zilivyo tasnia nyingine wanaendeshwa na chombo kimoja, lakini tukabaini kwamba hatuwezi hata siku moja kugusa mamlaka ya ofisi ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, kwa sababu ukiangalia majukumu yake ipo kwa ajili ya branding ya serikali, lakini zile nyingine za kuendesha tasnia ya habari ikiwemo Accreditation Board, ikiwemo Media Fund, alafu ikiwemo na ile Independent Media Council. Tukaona kama tukichukua uzoefu wa TLS, tukachukua uzoefu wa NMG, tukachukua uzoefu wa NBAA, tukachukua uzoefu wa Tanganyika Medical Council na nyingine nyingi zilizoko hapa, ni vyema tukawa na chombo kimoja ambacho kitaendesha tasnia kuepuka mgongano tarajiwa, kwa sababu unaweza kukuta chombo hiki kimeamua hivi na majukumu mengi yalikuwa yanagongana. Kwa hiyo tumeyaleta mapendekezo haya, tutaomba miangalie. Hatulazimishi kusema tulichokileta ndicho kiwe, lakini tutashukuru kushirikiana.
Kwa upande wake, waziri mwenye dhamana na sekta ya habari, Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa wao kama serikali wamepokea taarifa hiyo na wataenda kuifanyia kazi, huku akiwataka wadau wa sekta habari kuendelea kuwapa muda ili kuja na majibu yatakayofurahisha pande zote.
Inaweza ikaonekana, ndugu zangu, unachukua muda mrefu kutekeleza, lakini kwenye utekelezaji unajua kuna wewe chukua lete, chukua lete mpaka tufike mwisho. Tunataka tutengeneze mazingira rafiki kwa kila mmoja ndani ya eneo letu hili, na naamini huu ni mwanzo mzuri. Mwenyekiti, mimi nimeipokea na nikuahidi tunakwenda kuyafanyia kazi yote yaliyoko humu, na inaweza ikawa leo ni mwanzo tu wa vikao vyetu sasa, ili tuyatekeleze kwa maslahi mapana ya taifa letu. Hapa hakuna mtu anayetekeleza kwa ajili yake, hayupo. Sote tufahamu tunatekeleza kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu.